Magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Sijui Diana nimemkuta.
Ameniambia tu kwamba anaenda kuona rafiki yake muhimu sana, sijui Louis.
Nani?
Louis.
Kwa hiyo siku hizi nawe umeanza kusikiliza maneno ya watu.
Diana, usinifanye mimi mpuzi wako. Mimi si mpuzi wako, sawa?
Mimi msije mkasubutu kuniambia nikapime. Haya ndio nilikuwa siyataki.
Unazungumza azifu mimi ni baba yako au ni muhuni mwenzako?
Na utabaki kujiita mzee wa Dar es Salaam na Dar es Salaam itakushinda. Umekuja umeikuta na utaondoka utaiacha. Mama yangu.
Sema mwanangu.
Hivi nimeshawahi kukutongoza mimi?
Bwana, mada gani hizo na wewe?
Nimeshawahi kukuonesha ishara ya kuona kutamani kimapenzi au vinginevyo?
Alex, wewe uishiwi jipya. Haya, leo unataka kunifundisha somo gani?
Unajua mama, mtu usipofunzwa na wazazi wako utafunzwa na ulimwengu. Haiwezekani leo mtu ambaye ninamheshimu, baba yangu ambaye ninamtegemea katika maisha yangu.
Nini Alex, mbona unanichanganya?
Mama, uchungu. Haiwezekani leo baba eti Mungu wewe. Oh, Jesus, Jesus.
Nini Alex? Usianze tu kusali hapa, unasaliji usiku mzima.
Oh my Lord.
Alex, niambie basi nini?
Mama, eti baba anakuja ananiambia kwa kinywa chake, mimi natoka na wewe.
What?
Just imagine, mimi natoka na wewe.
Robert. Ukamjibu nini?
Tunapoelekea mama, tutavunjiana heshima.
Mungu wangu, sijui Robert ana matatizo gani.
Yaliyonikuta huko mtaani ni mengi. Mama, nikisema nianze kuja kuyaelezea madogo madogo mengi mengi, kila kitu nikianza kukiweka mezani, manake nitakuwa nashindwa wapi nianzie na wapi niishie.
Basi. Unajua mimi juzi kaniuliza, alafu sikuwaza kama anaweza akakuuliza ameshikwa na nini?
Mama, au mimi thamani yangu humu ndani haipo? Au kwa sababu sasa hivi mimi nina shida, imekuwa naonekana mimi mpumbavu.
Usiseme hivyo basi Alex, sawa? Mwelewe tule ni baba yako. Labda umri pia, kazi ofisini zinachanganya. Unajua ana makesi mengi sana. Labda sometimes unajua kuna kupigwa juu juu, usikute labda kalogwa. Ndio maana anakuwa vile, akili zile sio zake. Tuungane tu tumuombe, ila usimwazie vibaya. Kwa sababu hata mimi nilishangaa alivyoniuliza kabisa. Tena bora hata wewe, mimi nahisi alinikwida siku hiyo nusu alinanilia hapa, sijui kama mshingoni sijaumia. Kwa hiyo msamee, ni babako.
Mama, imani yangu inanituma kitu hiki kimoja. Wewe ndio mwokozi pekee katika hii nyumba. Vinginevyo tutatawanyika tu, wa kushoto atakwenda, wa kulia ataenda, mashariki na magharibi wataenda.
Hamna wa kwenda wala kuondoka popote, wote tunabaki hapa, sawa?
Yaani Brayo, actually mimi nakufahamu wewe tangu muda mrefu kwa sababu kama unakumbuka tulishawahi kuonana. Na baadaye nimekuja kukutana na Abduli nikamuuliza akaniambia kwa nyinyi ni mapacha. Umeona? Lakini mimi bado narudi pale pale. Naomba msaada wako Brayo. Yaani na mambo mengi sana yani. Cha kwanza naomba msaada nijue Abduli yuko wapi, kwa sababu tumeachana katika mazingira ya kutatanisha. Cha pili, hapo unavyoniona hapa, sijui hata mimi naanza vipi yani kwenye maisha. Naishi tu kama mpumbavu, kama digidigi. Umeona? Na yote haya ameataka Abduli, ameniconvince yeye ndo ameniconvince tuanze hivi, na mimi nilikuwa nimeshachana na haya mambo. Lakini nilipokutana naye akaanza tena kunishawishi tufanye hivi, tufanye hivi. Mwisho wa siku sasa tumetokea yani kwenye haya matatizo kama mwenzangu kanikimbia, sasa mimi nafanyaje? Hebu imagine mimi mtoto wa kike sasa hivi yani ninavyoniona hapa naishi kwa kujificha yani. Sina mahali kamili pa kuishi. Nipo tu yani. Kwa msaada wangu mkubwa yani kitu ambacho ninachoomba, naomba unisaidie. Nipate sehemu hata ya kuishi tu na nijue Abduli wangu yuko wapi. Siwezi kuishi bila Abduli. Mimi nahangaika tu sasa hivi kama ndege ndugu yangu. Ah.
Please nakuomba Blayo, please.
Kwa hiyo ndio umeona uje utomboke kwangu mimi.
Sasa nitamfuata nani? Abduli hakunionyesha ndugu mwingine yoyote. Bahati nzuri nimekuona na nilivyokuona supermarket nilijua ni wewe Blayo.
Nisikilize wewe mwanamke.
Sheila, nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu kuwa hapa, kuwa na mimi tangu tuonane tena Tanzania. Nimeshukuru sana. All this time yani imekuwa kama the way we used to be kitambo. Unakumbuka?
Takachaje kukumbuka Roy, eh?
Tukiwa South Africa, na nimesikia raha sana, nimejihisi mwenye upendo.
Yeah.
Naweza sema nini in Tanzania? How do you make it? Like, I'm so happy that I have you back in my life. Na jambo kubwa mimi nimekuitia hapa Sheila, sijui nianze wapi, lakini if you can remember very well, tangu to meet in South Africa, umenifanya mtu mwenye upendo na umenifanya so happy, and kitu ambaye nashukuru Mungu ni kwamba tumeonana tena. Na mimi naamini kuonana mimi na wewe sio kibahati bahati, ni Mungu alitaka mimi na wewe tuonane, ndio maana tukaonana tena. And yani natamani nikwambie kila kitu kiko moyoni, lakini ni kama kuna kihisia kinazuia kizuii, lakini Sheila, all I want to say, hisia zangu za tangu South Africa bado ni zile zile. Najua zamani ulinikataa sababu ulifikiri mimi ni muuni ama mimi ni mtu ambaye nitakuchezea ama I'll just play with your feelings.
Sawa. Mimi ndo nilomtoa Abduli jela. Abduli alifungwa kwa mara ya kwanza. Alikwenda jela.
Aliniambia.
Nilihangaika kumtoa Abduli jela kwa pesa yangu mimi, kwa kutumia nguvu sana. Baada ya kutoka nilijua kabisa kwamba Abduli atakapotoka nje atabadilika, atakuwa mtu mzuri. Ataishi na jamii vizuri. Atakuwa na familia yake na vitu vingine vingine vinavyotakiwa kufanyika. Lakini haikuwa hivyo. Sasa nakwambia kitu kimoja. Emite vile na kusitukee. Wewe mwanamke ungekuwa ni mwanamke mzuri, ulikuwa wewe ndio kumshauri Abduli acha kufanya mambo ya kijinga.
Mimi nimejitahidi kumshauri Blayo.
Umejitahidi wakati unafanya kitu kila kitu wewe, unafikiri mimi sijui? Kila kitu wewe ndio unashawishi mnaanza kufanya vitu vya kijinga.
Sio kweli.
Unaangalia sasa unaishi vipi sasa hivi?
Blayo, naomba unisaidie.
Sasa unakuja unalalamika kwangu mimi nikusaidie nini? Na mimi nataka kuniingiza kwenye cheni yenu.
Basi naomba nitafutie Abduli yuko wapi, naomba niambie hata Abduli yuko wapi. Mimi naishi maisha magumu Blayo, naishi maisha kama ndege.
Habari ya Abduli na mimi usinihusishe kabisa. Sawa?
Blayo, najua Abduli atakwambia yuko wapi.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa nini kuna mambo ya kishetani kama hivyo? Kwa nini usiishi maisha mazuri tu ukatafuta makazi yako, ukatafuta na nini alafu unakuja kutomboka kwangu, tomboka tomboka tu ovyo.
Abduli mimi bado nampenda. Yeye ndo amenishawishi mimi nifanye haya yote.
Longwawa.
Sheila, nimetafuta wanawake sana, sikudanganyi, na wanawake wengi wananitaka mimi, lakini wote wanaonitaka mimi wananitaka mimi kwa jambo moja au lingine, si kwa sababu wananipenda. Ni either wananitaka watembee na mimi kwa sababu nina pesa ama nawapa kitu kwangu. Wengi wamenitumia sana, lakini Sheila, sijawahi pata mwanamke kama wewe ambaye ako there for me, for who I am, not what I have. And what I'm trying to say, Sheila, nataka tena uwe kwa maisha yangu. Si eti tu tumeonana juzi, zaidi na zaidi na zaidi. I know right now labda ni ngumu kwako kwa sababu unafikiri bado nakaa kama ulivyofikiri niko zamani South Africa, but no, everything changes. Na si tunakuwa kila siku na tunakuwa watu wazima kila siku. Na sahii I just want to settle down.
Nipate mtu nioe, nitulie, niwe na familia, nijihisi na raha pia mimi. Nijihisi raha kuitwa baba. Unajua? I'm serious about you and I want you to be in my life. Wacha nivue hii 2G nikuone kwa 3D.
Louis, unajua jambo kama hili lilikuwa linahitaji muda na nafikiri muda wake ndio huu sasa.
Yes.
Nafikiri umenielewa.
Kweli Sheila? Kweli. Nimefurahi sana. Ah.
Sasa we sikiliza. Ikifika saa 10, saa 10 kamili, wewe njoo pale pale. Alafu mimi kuna kamzigo nitakupatia uondoke, niendelee na mambo yangu. Saa 10 juu ya alama.
We Robert. Robert. Hivi wewe una shida gani labda? Wewe una shida gani? Unakosa nini humu ndani? Ni kitu gani ambacho upati? Labda tu uweke wazi. Naweza nikajua labda kuna mapungufu, kuna sehemu nakosea. Ila sio hivi, hata kama kunichoka, sio hivi Robert, sio hivi. Kweli tena, yaani unanidhalilisha sana, sana.
Kwani kama ni chai si nimekunywa? Si nimekunywa.
Bora hata ingekuwa chai. Na huwa hai moja, ina maana nyingine zimetumika, ziko wapi?
Sikiliza Sharon. Ugomvi wako mkubwa na mimi ni kwamba asubuhi sina tabia ya kunywa chai nyumbani.
Achana na mambo ya chai. Nilikuwa nafua nguo zako. Ni nini kile kwenye mfuko wako?
Sawa.
Umeacha nini?
Nimeacha hela.
Ela na ile mipira inafanya nini?
Mipira. Wewe asubuhi tulikuwa tunazungumza nini?
Robert, usijitie kiburi.
Sio kiburi, tulikuwa tunazungumza nini?
Mipira ya kwenye nini, ya kwenye maji haiwezi kukaa kwenye suruali. Kwa hiyo najua umeshanielewa. Sawa? Sipendi.
Kuna mpira nimenunua Sharon. Sasa
Robert, nikiwaga naongea wewe basi unanielewa. Mimi sipendi nikawa naongea jambo serious alafu unanichukulia tu kama toy humu ndani.
ngoja. Ni mipira gani? Niambie, mipira gani?
Robert,
Sasa
nitajaza watu sasa hivi hapa. Mtaa mzima utajaa hapa usipoenda straight kwenye point.
tuko wawili tu mke wangu, tuko wawili.
Mpaka nimjue. Utaniletea na maradhi kwa sababu hiyo ni kitu ambacho labda nimekiona ambavyo sioni, na nitakuwa na uhakika gani kama kila sehemu ukienda unatumia kinga?
Umekuta mipira kwenye mfuko wangu.
Robert, zile kinga kwenye suruali zako zinafanya nini? Unajua naweza nikakubutua siku moja hujawahi kuona upande wangu mwingine, si ndio?
Sharon, mimi sina tabia hiyo.
Kwa sababu kila siku nakwambia umebadilika, unakataa, si ndio? Upo busy na kazi, kazi ndio hizo.
Nisikilize Sharon, mimi sijabadilika na sina sehemu yoyote ninayokusaliti Sharon. Kweli nakwambia. Yaani naweza hata
Kwa hiyo zimedondoka tu, zimetoka dukani zikaja zikaingia kwenye mfuko wako.
ninashangaa watu wanataka kunigombanisha tu na wewe, nashangaa. Kweli kabisa yani.
Robert, unajua mimi sio mjinga eh? Mimi ni mtu mzima na akili zangu.
Sasa
Navyokuwa nakaa kimya usidhani kwamba yani labda Sharon haelewi chochote. Naelewa kila kitu. Unanisaliti.
sikusaliti Sharon, sikusaliti. Mimi nahisi kuna mtu ambaye anataka mimi na wewe tukorofishane, tuachane. Najua kuna watu wanakupenda, najua kuna watu wanakutamani.
Robert, nyamaza tena, usitaki kupindisha hii point.
Kweli.
Umenikwaza na unajua.
Hivi ulivyo Sharon, unafikiri kuna mtu ambaye asingependa kujiweka hapa kwako?
Hey, Robert, umenikosea sana sana.
Unafikiri mimi nilivyo hivi mwanasheria na kazi zangu ninavyokuwa smart na gari yangu, nyumba hii, unafikiri kuna wanawake huku barabarani hawapendi?
Ungekuwa basi smart ukabeba na vitu vyako ukaacha huko, sio kuniletea mpaka ndani nije nione ujinga wako. Tena labda ndio maana last time nimekukuta unafua shati hapo, si ndio? Kwa sababu wewe unaficha makosa yako. Kila nikikwambia kitu hutaki kunielewa, ni kwa nini? Alafu nakwambia sasa hivi unasema mimi ni smart. Smart nini? Unaujua smart vizuri wewe? Ungekuwa smart usingemsaliti mke wako ambaye unamwacha humu ndani alafu unaenda huko nje. Ila kazi ni kuangalia kila nyendo zangu mimi ninapotembea. Kumbe mbaya huwa anaficha ya kwake kukaa kukandamiza wenzake.
Hapana, tusikilizane. Funika kombe mwanaharamu apite, mke wangu, ndoa gharama.
Ndoa gharama, si ndio eh? Okay, basi kama ndoa gharama, nataka kujua mwisho wa hili.
Mungu wangu, kwa nini Blayo amekuwa hivi? Mtu pekee ambaye nilikuwa naona atanisaidia kunitoa kwenye huu mtihani ni Blayo peke yake. Blayo naye kanikana. Mungu wangu, nitaishi vipi mimi jamani? Abduli naye kanikimbia. Na atakuwa amemwambia nini kaka yake jamani? Nitaishi maisha haya kujificha hivi kama mfungwa mpaka lini? Na ni nani atakayenitoa kifungoni mimi tena humu? Mbona Abduli amenifanyia hivi? Na maana kasahau tumetoka wapi, tumefanya mangapi. Leo hii ndio aje anitelekeze kiasi hichi kweli? Ama kweli dunia imenigeuka. Nigeuka jamani. Brenda mimi sasa naishi kama mtumwa. Naishi kama kitoto cha ndege. Sasa nitakaa humu mpaka lini? Nitakaa humu mpaka lini jamani? Mungu wangu, sijui hata pa kuanzia. Ninaanzia wapi mimi kutafuta maisha mengine? Abduli jamani, mimi nitaendelea kukulaumu Abduli. Kwa nini umeniacha? Kwa nini umenikimbia? Kwa nini umenifanyia hivi? Mimi mbona sijawahi kufanyia kitu kibaya? Mbona unanilipa magumu hivi? Kaka yako amenikana. Abduli, umemwambia nini kaka yako? Umemwambia nini? Sasa mimi nitafanyaje? Mimi nitafanya nini sasa hivi? Nifanye nini? Mimi jamani, dunia imenigeuka mimi mwenzenu. Nafanyaje nianze maisha yangu upya? Nafanyaje nifanikiwe tena niwe huru kama watu wengine?
Yaani Sheila, mimi naongea wewe unanyanyuka, si ndio? Eh? Kwa unanidharau, si ndivyo? Hivi unajiona umekuwa sana, una uwezo wa kufanya mwenyewe kila kitu, si ndio? Naongea na wewe Sheila.
Hivi Carlos, eh? Aliyekuambia unifuatilie mimi nani? Aliyekuambia wewe utoke kule uje ufuatilie maisha yangu ni nani? Wewe ni nani hasa unifuatilie maisha yangu? Aliyekuambia anahitaji msaada wako ni nani? Unajua na kusikiliza tu na kunyamazia kimya. Umesikia? Sitaki msaada wako wote. Naomba uniache. Unafuatilia maisha yangu ya nini?
Sheila, unaongea hivyo?
Ndio mimi.
Wewe unaongea maneno kuhusu mimi?
Yes, Ndio mimi.
Kwa maneno mimi najipendekeza kwako. Mimi ni mpumbavu kukusaidia wewe. Mimi nakusumbua wewe. Sheila, kumbuka mimi ni kaka yako. Sawa? Na ufahamu na kujua vizuri na unanijua vizuri. Lakini sasa hivi naona unavuka mipaka.
Sikiliza. Mimi ni mtu mzima. Nina kwetu. Nina mtoto. Umesikia? Sihitaji msaada wako wote. Nitakapohitaji nitakufuata Carlos, brother Carlos, nahitaji msaada wako. Lakini kwa sasa hivi naomba uniache baba, niache.
Okay.
Yes.
Sawa sawa kabisa. Yaani sikulifikiria wala sikudhania kama unaweza ukafikia huko. Kwa mimi kukusaidia wewe kupoteza muda wangu, kukuchukulia kama mdogo wangu ili mambo yako yaende, mimi unaniona mpuuzi, mpumbavu. Leo unanijibu jeuri. Sheila, nakwambia kuanzia leo tatizo lako lolote, ishu yako yoyote, mambo yako yoyote, yani hata ukiumwa usiniambie. Wewe si ni jeuri? Si unajifanya unajua sana kuongea, wewe jeuri. Eh? Unasahau yote. Unasahau yote ninayokufanyia mimi.
Nimekusikia. Kuna lingine?
Okay. Baki salama.
Ni wewe umeyataka. Aliyekuomba fuatilia maisha yangu nani? Si una familia yako?
Endelea na mambo yako.
Fuatilia maisha yako.
Sawa. Enjoy.
Sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Sitaki unifuatilie. Mfuatilie mke wako na maisha yako. Umesikia? Mimi niache kama nilivyo. Unajifanya una uchungu sana, uchungu gani? Kila ninapokuona nafuatilia. Kila ninachofanya nafuatilia. Wewe ni nani hasa? Hata baba yangu mwenyewe nifuatilie hivyo. Wewe ukanifuatilie. Kwenda mwana kwenda.
Karibu mume wangu.
Asante, vipi?
Salama, vipi uko utoka hapa?
Sio sawa sana na sio mbaya sana.
Kwa nini?
Yaani kuna vitu ambavyo vinaendelea ambavyo nimekutana navyo leo havijawa sawa sana, kwa sababu najaribu kufikiria kumuondoa Keri hapa nyumbani, ukasema kuna sehemu labda aende nyumbani akakae au aende sehemu fulani, sioni kama ni jambo zuri, na nina sababu za kusema hivyo. Wakati mwingine naamini inaweza ikawa ni ngumu sana kwako wewe kunielewa, lakini maana yangu ni hii: wewe ulifanikiwa kujua Keri anaongea na nani kwenye simu. Ulifanikiwa kujua kwa sababu tayari Keri yuko hapa ndani. Jiulize kama angekuwa hayupo hapa nyumbani, nini ambacho kingetokea?
Yaani mangu hata sijakuona nini yaani unazungumzia nini?
Narudia tena kwa faida yako na faida yangu na faida ya watu wengine. Keri, wewe umegundua kwamba anazungumza na mtu kwenye simu na huyo mtu anayezungumza naye anataka kutuzuru sisi. Jiulize kama angekuwa hayupo kwenye hii nyumba, yuko sehemu nyingine, ungeasikia wapi yale maneno?
Usingeweza kusikia.
Hilo ndio limefanya niamue kwamba Keri anatakiwa kubaki hapa nyumbani.
Lucas, unasema nini?
Mama, nina maana kubwa sana ya kumwacha Keri hapa nyumbani. Kwa wakati huu inaweza kawa ni ngumu wewe kunielewa, lakini maana yangu utakuja kuipata baadaye. Ukimuondoa Keri hapa nyumbani, tutashindwa kujua chochote kutoka kwake.
Lucas, usitake kuniambia mume wangu umesahau visa vya Kelly humu ndani, umesahau nilichokuwa nimekwambia siku ile kwamba nimemsikia Kelly kwa masikio yangu anaongea na mtu.
Sawa.
Lucas.
Sawa. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Mimi naweza nikasema ninakukubalia kwamba Keri aondoke leo. Akishaondoka utajua wapi yanayoendelea kati yake yeye na hao watu ambao anazungumza nao.
Yaani mbona kama vile ni upo excited, yani hofu kutegemea, of course kutegemea kumuona, lakini sasa ile ushamla imenishtua.
Haki ya Mungu sikutegemea kumuona huyu mtu.
Hebu tazameni inavyopendeza ndugu akiishi kwa amani.
Umeanza na maneno yako. Yaani mpaka lini? Ni mpaka siku babako atakapofunguka akaongea ukweli.
Nataka kuniambia kwamba pesa ile umekula kwa siku mbili tu.
We baba wewe.
Siku mbili tu eh? Alafu si rafiki yenu? Yaani mpo radhi mumwache ndani mwende siku danga huko, si ndio?
Rafiki yetu, na ndio maana tukatumia uungwana wa kukuita wewe hapa ili ukae na huyu angalau kwa siku moja tu, sisi na sisi tupate nafasi tutoke tukafanyia kwetu.
Na endapo kutuendesha mimi nitabaki naye, nitakupa dira yangu kasasambue.
Mwambie.
Tunaenda kwa pembeni basi, mbona mnakuwa hivyo? Lui, sikiliza nikwambie, sawa?
Ongea Sheila.
Nataka nikueleze kitu kimoja, sawa? Huyu ni mke wangu mimi, sawa? Huyu mwanamke huwezi kumwachanisha na mimi.